Mwanamichezo mwenzangu, hujambo? Ramadhan Karim na uwe na Kwaresma njema. Mimi naitwa Furaha Memosa. Siku nyingine adhimu kabisa, mwanamichezo, ukiwa unafuatilia popote ulipo, usisahau ni FNY TV tukiwa sambamba kabisa na wewe. Siku ya leo niko na surprise moja amazing sana. Niko hapa katika viunga vya Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuja kupiga story mbili tatu na meneja habari na mawasiliano wa Azam Football Club, si wengine ni bwana Zaka Zakazi, akiwa na furaha zake mara juzi kati tu hapa kumfunga Young African mabao 3-1, kitu ambacho kilikuwa okay. 2-1. Okay. Yes, mabao 2-1 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo nimemtembelea Zakaria Thabiti au Zaka Zakazi, afisa habari na mawasiliano wa Azam FC. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Zima kabisa.
Alhamdulillah.
Mambo yanasema?
Mambo mazuri, mambo heri. Tuna mfungo unapanda.
Mfungo? Saumu inapanda.
Mashallah, inapanda kama kawaida. Ni ada. Ni ada. Ni fahari. Unajua ukifunga unajisikia fahari. Hata mwenyewe unapata afadhali. Usipofunga unaona kama kuna kitu unapungukiwa hivi. Yani mimi ninakuwaje tofauti? Yani wenzangu wote wako hivi afu mimi niko tofauti. Hujihisi sawa.
Furaha bado ipo.
Furaha iko ya kudumu, yani haiwezi kuondoka hadi iondolewe na kingine. Unajua furaha ni kama maisha ya kitabu, maisha ya kitabu ya kwenye shelf. Vitabu vinakaa kwenye kabati lake tu shelf. Maisha ya kwenye shelf, kitabu kipya ndio kitatua cha zamani. Yaani kama kitabu umekinunua sasa hivi, kitaendelea kubaki pale hadi ununue kitabu kingine. Kile utakisogeza mbele ili hapa kije kitabu kipya. So na ushindi hivyo hivyo, furaha ya ushindi kwa hivyo mpaka ushindi mwingine upatikane ndio utatoka huu. Lakini huu as long as bado uko huu utaendelea kuwepo mbichi. Kila ukiamka siku kama ushindi mpya hivi.
Na vile unavyoona magazeti yanaandika ndio ushindi unazidi kuendelea.
Yanaandika sana eh? Lazima andike, andika vizuri kwa sababu magoli mazuri yamefungwa, jambo zuri.
Yes, sasa tuanze moja kwa moja. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na Azam. Tunajua kuna academy mbalimbali ziko hapa na watu mbalimbali wametoka hapa wanaiwakilisha Tanzania kwenye mataifa mbalimbali. Labda kwa mtu ambaye afahamu, mchango upi mkubwa wa hizi academy za Azam kwenye soka la Tanzania?
Zina mchango mkubwa sana. Zimezalisha wachezaji wengi. Imekuwa ni tegemeo, ni kimbilio la watoto wenye ndoto ya kuja kuwa wachezaji mpira. Wachezaji wengi sana wakubwa wamepita hapa. Kwenye ligi ya Tanzania, kwenye ligi kuu, hakuna timu yoyote ambayo haina mchezaji aliyepita hapa. Kwenye championship hakuna timu ambaye haina mchezaji aliyopita hapa. So huu wote ni mchango mkubwa sana. Timu ya taifa ina wachezaji wengi sana, aidha wako Azam hadi sasa au walipita kwenye academy zamani wakaondoka. Imejaa hivyo. Kwa mara ya kwanza tunafuzu AFCON ilikuwa 2019 baada ya miaka takriban 40 hivi. Katika kile kikosi, yani mchakato mzima kuanzia kufuzu hadi kwenye finali, 80% ya wachezaji wametoka Azam. So ni jambo zuri. Na hata safari hii kwenye mechi za kufuzu na wapi, unakuta kwenye mechi moja kwenye academy ya Azam wachezaji watano wameanza, wametoka kwenye academy ya Azam watano sita. Hata ile mechi ambayo Stars ilifuzu kule, ambayo ndio ya kufuzu AFCON dhidi ya Algeria kule, kulikuwa na wachezaji watano walioanza, wa sita nadhani kwa benchi. Kwenye mechi ya ushindi wa ugenini dhidi ya Uganda, mechi ilifanyika Misri, wachezaji kama sita watoka kwenye academy ya Azam. Yaani zao la academy. Ukiacha wachezaji wa Azam ambao Azam imewasajili wakiwa watu wazima kutoka sehemu nyingine, zao la academy ya Azam walikuwa sita. So ni mafanikio kwa taifa, na sisi tunafurahi kwamba kazi tunayofanya inasaidia taifa.
Ikiwa kama Azam FC klabu yenye facility zote ambazo zinahitajika na zinazokidhi vigezo, nini sasa tukitegemee kwa msimu ujao ambapo tunaona mpo katika nafasi za juu, mnaweza mkaenda either Champion League au shirikisho?
Kabla cha kutegemea msimu ujao, kwanza tukipata cha msimu huu, kwa sababu hicho cha kutarajia msimu ujao ni matunda ya kitakachopatikana msimu huu.
So kwanza wacha kabla tujawaza huko, kwanza sisi tunapambana na ligi hii iliyopo sasa. Tunataka tufanye vizuri kwa kadri inavyowezekana. Tumbaki na mechi 9, tujitahidi tushinde zote 9 zilizobakia. Tukifanikiwa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa kwenye nafasi fulani ambayo inaweza ikatuonesha nini tutakipata baada ya msimu. Sasa hicho tutakachokipata ndio kitakachofanya tukipangia malengo msimu ujao. Kama tukawa mabingwa, maana yake tutakwenda Champions League, kama tukiwa wa pili Champions League, kama watatu au wanne shirikisho. Sasa kama tukitoka nje ya hapo, maana yake tutakuwa na malengo tena mengine tofauti. So kwanza tukipate cha msimu huu, tukishakipata ndio tukifanyia mipango msimu ujao.
Ushirikiano upoje kati ya Azam Football Club na vilabu vingine, labda vya nje ya nchi, ndani na Afrika kwa ujumla?
Kwanza kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu kwamba klabu na klabu ni washindani. So kitu cha kwanza, uhusiano uliopo ni ushindani, hiyo ndani hata nje. Nje, vilabu vya nje ni potential opponents. Yaani kwamba kuna wakati anaweza kawa mshindani wetu, tunashindana mashindano ya kimataifa, unaweza kupangwa naye siku nyingine. Kwa hiyo na kwenyewe lazima uangalie katika jicho hilo. Lakini hizi ni taasisi na zinafanya kazi inayofanana. So mnaweza mkashirikiana kwenye namna ya kuboresha maeneo yenu. Kwa mfano, japo tunashindana uwanjani, lakini hatushindani kwenye labda kwenye idara za habari, kwenye mambo mengine, mnaweza mkashirikiana, mahusiano mengine yanaweza yakafanyika vizuri. Hata mahusiano ya kirafiki tu kwamba tunataka mchezaji kutoka klabu nyingine, ili wakuuzie yule mchezaji lazima uwe na mahusiano mazuri, la sivyo si utamkosa, watamuuzia mchezaji timu nyingine. So tuna mahusiano mazuri, tuna mashirikiano mazuri na tunashukuru kwa hilo.
Malengo yapoje na yametimia hata nusu kwa msimu ambao mlijipangia kama klabu?
Bado kama nusu kutimia bado, ila kuna yale ambayo yamekwama. Kwa mfano tulitaka kwenye mashindano ya kimataifa tufike hatua ya makundi, hatukufanikiwa. Tulitamani tuwe angalau mabingwa wa kombe la Mapinduzi, hatukufanikiwa. Tulitamani kwenye ngao ya jamii wakati tunaanza tuwe mabingwa, hatukufanikiwa. So upande huo unaweza ukapima. Lakini bado kuna ligi mkononi, bado kuna kombe la shirikisho la Azam Sports mkononi. Bado kuna kombe la Muungano, sio kama mnajua kuna mashindano yanafanyika mwezi wa 4 ya kombe la Muungano. Tutashiriki. So kama tutashinda hayo mengine, tutasema tumefanikiwa upande mmoja, upande mwingine hatukufanikiwa, ndo hali ilivyo. So kama hujafanikiwa msimu huu, msimu ujao jitahidi ufanikiwe.
Ukiwa kama msemaji, wachezaji wako unavyowaona labda kambini na vitu vingine, morali ipoje kwa hivi sasa jinsi wanaona wanazidi kushinda mechi after mechi?
Morali ni wachezaji wetu sisi hawajai kushuka morali. Morali iko juu tu wakati wote. Hata kama hatujashinda mechi, sio kama hatukushinda kwa sababu tulikosa morali, hapana. Hatukushinda kwa sababu wapinzani wetu walikuwa bora kuliko sisi, ndio maana hatukushinda. Lakini morali iko sawa sawa, haijawahi kuyumba, na kama ambavyo imekuwa leo, ilikuwa jana na ilikuwa juzi, na tunatarajia itakuwa hivyo hivyo kesho.
Na kwa upande wa mashabiki kwa hivi sasa tunaona mwitikio umezidi kuwa mkubwa kutokana na jinsi mnavyopata matokeo mazuri.
Ya, acha kwamba mwitikio, unapopata matokeo mazuri inawapa furaha mashabiki. Kwa hiyo hata kama mashabiki labda walikuwa wanne, kelele zao zitakufanya ufeel presence yao, yani kwamba kumbe wapo. Unafahamu eh? Wakati mnapoteza, watu wengi wananyong'onyea, wanabaki ndani, unafahamu. So ni jambo zuri na sisi tunafanya kwa ajili yao. Tunafanya wafurahi, na furaha yao ndio inayotupa morali sisi kufanya zaidi. Tuendelee kupambana kwa kile ambacho tunaweza, lakini wenyewe waendelee kuwa na sisi ili kwa pamoja tushinde. Tukishinda nao wameshinda.
Tuliona andiko katika page ya Azam kuhusiana na Prince Dube kwamba kuna baadhi ya timu tayari imeshatoa ofa. Lakini kwa upande mwingine labda kuna ofa nyingine zaidi ambazo klabu zimeipa Azam mara baada ya nyinyi kutangaza kwamba Dube tayari kuna klabu zime.
Hapana, ndio maana hatujatangaza tena. Ikija ofa nyingine tutaitangaza, hatuna shida. Sisi hatuna shida. Ikija ofa nyingine tutaitangaza, lakini as it stands haijaja ofa nyingine.
Lakini Zaka, unaweza ukaniambia kidogo jinsi mlivyotangaza, wachambuzi walionekana kama kupinga, ni kwa nini mmeweka wazi, kwa nini siwe siri baina ya klabu kwa klabu, kwa nini mliamua kuweka wazi kila mtu afahamu?
Na kwa nini isiwe, kwa nini iwe siri? Kwa nini iwe si siri? Yaani wao walitoa sababu gani kwamba wanataka iwe siri?
Na kuna chochote walisema kwamba kwa nini isiwe siri?
Labda mkataba siri baina ya mchezaji na mchezaji,
Na sio mkataba, ile ni ofa ambayo ni sisi na klabu iliyotuma. Mchezaji hahusiki pale. Ile ni ofa ambayo imetupa sisi na klabu iliyotuma. Wao wanataka iwe siri. Isipokuwa siri kuna tatizo gani? Yaani wao wameona tatizo nini isipokuwa siri?
kwamba mtawapa pressure mashabiki wa Azam ambao wameishi na Dube kwa muda mrefu na moja washambuliaji tegemezi.
Mashabiki wa Azam wanajua Dube hawataki na wameshakubali hilo. Kwa hiyo hawana pressure yoyote. Wao Dube hawamhesabii tena. Wanajua sio wa kwao. Alishasema yeye hataki kubaki Azam. Kwa hiyo hata wao wameshakubali, hawana shida naye. Hawamchukii, lakini wameshakubali kwamba sio wa kwetu basi. So hamna pressure yoyote. Kwa hiyo hao wachambuzi kama hofu yao ilikuwa washabiki wetu wanapata pressure, washabiki ndio wametaka. Kwa hiyo hamna shida.
Leo asubuhi nimepitia kwenye peji yako ya ukurasa wako wa Facebook, umeliandika kuhusiana na lile goli la pili ambalo watu wengi wanadai ni offside. Wanadai ni offside, alikuwa goli la halali na vitu kama hivyo. Una nini la kusema?
Nadhani kama uliona nimeandika, nijitahidi kuwasaidia wale ambao hawaelewi sheria ya offside. Kwa sababu sheria ya offside ni ngumu sana. Ugumu kwa sababu ina vipengele vingi na kuvielewa vyote kwa mtu tu layman, mtu asiyetaka kujihangaisha hawezi. Lakini hata kwa waamuzi ni ngumu sana kwa sababu it's a fraction of a second. Yaani jambo linatokea, unajua sekunde moja. Sasa sio sekunde, hebu igawe sekunde. Ndio jambo linatokea katika muda huo. Ni sehemu ya sekunde. So hata waamuzi kwa wengine huwa wanapita sana. Na ndio maana kuna makosa mengi sana ya offside kumbe haikuwa offside, kumbe mtu anaamua ilikuwa offside kumbe haikuwa, au anasema haikuwa offside kumbe ilikuwa offside. Kwa sababu ni tukio linafanyika haraka sana katika fraction of a second. Lakini kwa pale waamuzi walikuwa sahihi. Kwa sababu offside hupimwa wakati mtu anayetoa pass, anayepiga mpira kuelekea kwa mtu huyo anayetakiwa kuwa offside, labda huyo anayemdhani watu kuwa offside. Wakati mpira unapigwa, huyo mtu alikuwa katika eneo gani? Eneo gani maana yake kwa kulinganisha na wapinzani wake. Sheria inamtaka awe aidha mbele yake kuwe na wachezaji zaidi ya mmoja mbele yake, au kuna mchezaji mmoja mbele yake na mwingine yuko sawa na yeye, yani yuko mstari mmoja na yeye. Akiwa hivyo huyo mtu hajaotea. Lakini wakati anapasiwa ule mpira, yeye mbele yake akibaki mchezaji mmoja tu, hiyo ni offside. Wakati mpira unapigwa, sio wakati kapokea, wakati unapigwa kule, kama mbele yake kuna adui mmoja, hiyo ni offside. Lakini kama mbele yake kuna adui zaidi ya mmoja, au kuna mmoja yuko naye mstari mmoja na yeye, hiyo sio offside. Na ndio kesi ya ile tukio lilokuwa. Sasa watu aidha kwa kufanya makusudi ili wachanganye watu wengine wasiojua, au na wao kwa kutojua, walishindwa kuelewa hicho kitu cha watu wawili mbele yake. Mtu wa kwanza katika ile situation alikuwa kipa. Kwenye ile kipa. Sheria haisemi kipa, inasema watu wawili. So hao wawili anaweza akawa kipa, anaweza sio kipa, lakini kwa sababu mara nyingi huwa inatokea kwenye goli la timu pinzani ambako kipa anakuwepo, mara nyingi kipa huwa anakuwa wa kwanza. Lakini sio lazima awe kipa. Mtu wa pili alikuwa Dickson Job, ambaye alikuwa upande mwingine, hakuwa upande aliokuwa huyu mchezaji, lakini alikuwa mstari mmoja na yeye. Wao wanamhesabia beki ambaye alikuwa anamkaba huyu mchezaji ambaye alikuwa Nickson Kibabage. Kibabage kweli alikuwa ameachwa. So ukimhesabia Kibabage utaona huyu kazidi yuko mbele. Lakini kwa kwake mbele sio mbele kuliko watu wawili wa timu pinzani, kwa sababu sheria haisemi uwe mbele dhidi ya mtu anayekukaba, uwe mbele ya wapinzani wawili ndio utakuwa wewe umeotea. So yule alikuwa sehemu sahihi kabisa. Dickson Job alikuwa katikati pale amevunja offside, na kwa sababu alikuwa Dickson Job mstari mmoja na yule mchezaji wetu Jibril Sila, alafu kule mbele kuna kipa, so hamna offside. Clear goal, weka kati, watu wanashangilia miezi mitatu.
Miezi mitatu ushindi ule.
Ya, siku 93. Leo siku 3 zimeisha. Bado kuna siku 90 mbele.
Kwa tutakula Idi, tunamaliza mfungo bado.
Kwa lazima Idi, na tutaangalia huko mbele kama kuna nini. Nadhani hata muungano itakuwa humo ndani bado, na sheria ya muungano, sheria zote zitaingia ndani humo, tunaendelea kusherehekea tu.
Nataka na imani yangu umepata taarifa za ujio wa Al Hilal katika ligi yetu ya Tanzania. Una nini la kusema? Na ikiwa Al Hilal mara nyingi wakifika hapa Tanzania, nyinyi ndio wanatumia sana uwanja wenu.
Tunawakaribisha Al Hilal kwenye ligi ya Tanzania. Mimi binafsi Al Hilal nimeanza kuwasikia tangu nikiwa mdogo sana. Zamani kulikuwa na mashindano yanaitwa Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati, ambayo siku hizi inaitwa Kombe la Kagame. Yalikuwa makubwa sana miaka hiyo, kwa sababu hizi timu zetu hizi zilikuwa zishiriki mashindano ya yani mashindano ya Afrika huko ilikuwa sio kipaumbele. Kwa hiyo mashindano mengi walikuwa na mashindano makubwa walikuwa wanashiriki na kutaka kushinda ni hayo Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati. So timu zilikuwa zinashiriki wababe ndio akina Al Hilal, wakina El Merreikh kutoka Sudan, Gor Mahia, FC Leopards kutoka Kenya, kulikuwa na Villa Sports Club, Villa Express Red Eagles kutoka Uganda. Kwa hizo ndio timu ambazo tulikuwa tunasikia kila siku zipo zinashiriki. Kwa hiyo Al Hilal wanakuja ni jambo zuri, wameshacheza sana Tanzania, wanajua. Lakini itafungua milango kwa aina mpya ya mpira. Tumezoea ligi zinacheza timu za nchi hiyo hiyo tu, lakini ligi za wenzetu hadi timu za kutoka nchi zingine zinashiriki. Cha msingi ni kanuni zenu tu zinasemaje, inaruhusu, zinakwenda, inaruhusu. Kwa hiyo watu wanashiriki. Kwa kama tumeamua kwenye kanuni yetu kulegeza kidogo na timu za, japo nasema inakuja lakini haitahusika na ubingwa na wala matokeo yake hatakuwa hayatohesabika kama ni matokeo rasmi kwenye msimamo. Cha msingi timu ipo na ile timu ina quality, inaweza katuongezea kitu. Na tuongeze kule Sudani kuna timu nyingine, kuna El Merreikh nao timu nzuri tu, ije tu. Hata kama kuna timu zingine ligi zao zinasuasua, sio ligi ya Kenya, lete tucheze kwenye ligi yetu. Sisi kwetu ni jambo zuri kwa sababu litaongeza biashara ya mpira wetu. Sasa hivi maana yake Al Hilal ni timu kubwa sana Sudan. Kwa hiyo mashabiki wa Al Hilal kule Sudan watakuwa wanafuatilia timu yao. Tumeshapata followers kule. Unaona eh? Wakija nao wengine watatuletea followers. So maana yake tutakuwa tunakuza mpira wetu. Kwa hiyo mimi kwangu naona ninachukua positive, niwapongeze waliofikiria hili swala na wafikirie zaidi. Lakini tusiwaze sana mbali huko. Kuna timu za kutoka Zanzibar tu ambazo zishiriki, kwa sababu mpaka sasa ligi yetu na kanuni za ligi zinazuia hata timu za bara kwenda kucheza Zanzibar. Kanuni zinazuia. Kwa hiyo hizo kanuni hazina maana yote, ziondolewe. Kama mtu kaamua mechi yake kupeleka Zanzibar, kama ambavyo mtu kaamua kupeleka timu mechi yake Kigoma. Kama unaweza kwenda Kigoma mbali kote, kwa nini usiende Zanzibar tu hapo ndio dakika 45? Dakika 45 umefika au dakika 30 umefika. So mimi nadhani ni jambo zuri na niwapongeze kwa hilo.